Ni mahaka eh. So mwenye atakuja wa Kenya, mtu akwambie toa laini usitoe.
Ala.
Mademu wawili usijaribu kutoa.
Na huko ni wapi pwani wanahaka?
Kama sasa wanaibia mama wa samaki sasa. Mama wa samaki wako shida sana sasa.
Wapi huko?
Wanatembea wanaweza enda kwanza Tasia.
Aha.
Ya, Monday nini Sunday walikuwa Kibera.
Ala.
Oh, wanazunguka Nairobi mzima.
So
Huku Malaa, Joska, Kamulu, Thika, Makongeni.
na
Okay, na hii we
Wanazungu Tasia kwanza, Tasia ndio wamemaliza sana Tasia.
wacha tukuulize swali. Wacha tukuulize. Huyu demu yako anaitwa nani?
Uliza na kuji
Anaitwa nani ndio watu wajue?
Nini?
Anaitwa nani?
Anaitwa Susan Didi Kasiba na huyo mwingine anaitwa Paris Resoi, ni Masai.
Ala, ni sasa ni combination ya Munduli na Ndauo.
Ndio kwanza wewe mbuzi akikupata wewe utalia.
Sasa wewe ulilia aje?
Mimi sikulia, nilimfanya kumwambia si mzuri kufanya hivyo kwa sababu simu zinapigwa nikiwa kwa nyumba. Mtu akilia anamtumia text anamwambia mbona umenitolea pesa yangu, mbona umefanyia hivyo? Mimi nilisikia nikaona hiyo si mzuri.
Na ni
Na sasa huyu demu mlikuwa mmepush kwa miaka ngapi naye?
Tumekaa miezi 8, yeah.
yo miezi 8 tu au kama unaishi na haka
Sikuwa najua, nilijua tu hapo nilimwambia, aliniuliza unaenda wapi, akaniambia naenda kazi. Kazi gani unaendanga saa 1 buzi?
ya usiku.
Na hujaandikwa na ni mtu. Unaendanga saa 1 giza ikiingia ndio wasionekane.
Na hii miezi 8 yeye ndiye amekuwa anakulisha.
Hapana, mimi nafanyanga kazi, mimi nafanya kazi. Kama sasa niko kazi sasa natoka jioni, nikitoka jioni ndio napata kama anatoka.
Na nikuulize.
Saa 1 hivi. Uliza.
Mbona ulioa mwizi?
Sikuwa najua, hata huwezi jua. Sasa ni mtu anakuambia ameenda kazi, nafanya kazi tao. Sasa kuchunguza kuchunguza kuchunguza.
So we
Nikapata ni
Ulimuokota huyu mwizi, huyu haka ulimuokota wapi huyu haka?
Ni ile kupatana tu, ni mambo poa sana, uko smart, hivyo hivyo kikaingana.
Mlipatana wapi? Pipeline.
Pipeline. Kwanza huko wamenyorosha watu.
Alafu
Hata last month mmoja alipigwa, alishikwa akapigwa.
nani Masai ama
Huyo Masai alishikwa hapa kwa red stage.
ala ala.
Akanyorosha na akapelekwa hapo kwa re.